Tunashukuru Mungu, Mwanza hawajambo, Injili inahubiriwa.
Karibu sana Dar es Salaam, mkutano mkubwa unakwenda kuanza siku ya kesho. Tumekuwa tukikushuhudia Mungu akikutumia katika mikutano hii. Pengine safari hii kwenye mkutano huu tutegemee kitu gani?
Tutegemee matendo ya Mungu makubwa. Mungu hajawahi kujipinga, kwa hiyo atafanya zaidi alivyofanya mwaka jana. Tumeona mwaka jana Mungu ameponya kiwete alikuwepo. Tumeona mwaka jana Mungu ameponya watu wa figo, walikuwa wanaenda kutoa figo kabisa ya mwisho, lakini Mungu akamponya pale pale. Kwa hiyo tunaamini hata kesho mpaka Jumapili ataponya zaidi ya hivyo. Atafanya mambo makubwa. Tumeona ushuhuda mwingi sana, watu walikuwa hawazai. Leo nimekuta watoto, nimekuta ushuhuda wa watoto. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mungu ameandaa utendaji wa hali ya juu, na vile tulivyomuomba ndivyo anasema, kwa kuwa Mungu akatai maombi yetu ataenda kuyathibitisha.
Theme kubwa ya mkutano huu ni nini?
Zimu kubwa ya mkutano huu ni kuhubiri Injili. Agizo la Kristo alisema tuhubiri Injili kwa kila kiumbe ulimwenguni kote, na yule atakayeamini ataokoka. Kwa hiyo lengo la Kristo ni kuhubiri Injili. Lengo la waasisi wa kanisa hili akiwemo marehemu Moses Kulola ilikuwa ni kuhubiri Injili, na kaachia wazee wetu wanasimamia vyema, na sisi tulipofikia wajukuu lazima tuendeleze mahali tunapotakiwa kuendeleza ili Kristo ahubiriwe kwa haki. Yesu alizungumza akasema siku za mwisho yatakuwepo makristo ya uongo. Kwa hiyo katika siku hizi za mwisho, kwa kuwa Mungu amekujalia, amewajalieni akili timamu, lazima ukae kwa kutulia na kwa kuchagua lililo jema. Yesu anasema tazama mbele yako nimeziweka njia mbili, moja ya kwenda mautini, nyingine ya kuja uzimani. Kwa kuwa mtu ana akili timamu na ni mtu mzima, nyakati hizi ni nyakati za kutulia na kuchambua ndani ya ukweli. Haijaruhusu hata kidogo. Mungu asaidiwi. Mungu anajitosheleza kama Mungu. Mungu hasaidiwi. Hasaidiwi na chochote, kwa sababu angekuwa ni Mungu anasaidiwa, asingeumba maji akayapa mipaka yake. Biblia inasema aliumba maji akayapa mpaka usivuke. Sasa kama Mungu anaweza akatoa mpaka wa maji usivuke, leo maji anaweza akakusaidiaje? Mungu aliweka mafuta kwa ajili ya matumizi tofauti, tupake, tule, si mafuta ya majina mengine. Kwa hiyo ni kumchanganya Mungu na upungufu wa imani, lakini Mungu hachanganywi, Mungu hasaidiwi, Mungu anajitosheleza.
Kwa mtazamaji ambaye anatazama, tunaelekea Mwembe Yanga, ategemee kitu gani?
Ategemee neema ya Mungu kwenye maisha yake. Biblia inasema Mungu atanyeshea mvua ya neema. Kwa Mungu atawanyeshea mvua ya neema warisi wake. Mungu atanyeshea mvua ya neema mabaki. Wapo wanahitaji mvua ya neema, Mungu atawanyeshea. Namshauri amgeukie Yesu Kristo, kwa sababu ninavyozungumza hivi na ninavyohubiri Injili, Mungu amenipitisha maeneo tofauti. Ninajua madhaifu, naijua kweli. Kwa hiyo mganga ni sehemu ya kumlaghai, hatamsaidia. Kwa hiyo ni afadhali kabisa amkimbilie Yesu. Nimeona mahali siku moja nikiwa nahubiri vijijini huko, nikiwa nahubiri mkutano, alikuwepo mganga mmoja ameweka wagonjwa wengi sana wanaotoka kila mahali kila mahali. Walikuwa wamekaa pale wamezofika, wamekonda, kwa hiyo wanachanjwa, wananyweshwa madawa. Lakini kwa mkutano ule wale wagonjwa walifunguliwa na karibu 70% wako kanisani na wanaendelea vizuri. Na yule mganga baadaye aliondoka, maana ilitoka pala na haikuwa rahisi, kwa sababu alinishtaki hata kwenye uongozi kwamba majini yake yamekimbia. Sasa kama majini yanakimbia, yanayotakiwa kusaidia ni ujiongeze tu kwamba unamhitaji Yesu mwenye kuzidi majini, mwenye kuzidi madawa, mwenye kuzidi mitishamba. Hicho ndicho tunachoweza kumshauri mtu kama huyo, na hatakiwi kukata tamaa kwa sababu Yesu bado anahubiriwa. Kama ninavyokuambia, Yesu alisema hubirini kweli, nayo kweli itawaweka huru. Wakati huo sikuwa nimeijua kweli, na kwa umri wangu ule, maana yake chini ya wazazi walikuwa wakiamini Waganga wakiamini nguvu za giza, wakiamini ushirikina, lakini Yesu alikuwa ameamini kikubwa zaidi kupitia hivyo. Ndio maana nakwambia mganga atamchanja, atamlisha, atamzika, atamogesha milimani, lakini hatapata msaada, kwa sababu ninao ushuhuda ambao mimi binafsi nimepitia huko na sikupata msaada mpaka Yesu aliponisaidia kwenye mkutano kama huu.
Ulizikwa kwa siku ngapi?
Nilizikwa kwa masaa tu.
Kwa masaa. Kuna mtu ana swali? Nafikiri tumemaliza. Wakaribishe watazamaji.
Wandugu watazamaji wa mkoa wa Dar es Salaam wote na walioko nje Morogoro, sio mbali, na wakaribisheni sana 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 sana. Karibuni kwenye mkutano. Mwaka jana tumesema hivyo, kuna watu waliotoka Mkuranga, kuna watu waliotoka mikoa mingine, na Mungu aliwasaidia, hawajachelewa. Kesho tunaanza saa 9. Mungu atakuhudumia kwa kadri anavyohitaji yeye.
Shukuru sana.
Mbarikiwe sana.